Ya, mambo vipi? Natamani leo kuzungumza nanyi masuala mazima ya afya yako ya ndani, lakini pia afya yako ya nje. Ni juma lililopita niliongelea swala la wanawake wanavyoteseka na mambo mengi. Nikakumbuka kuna wimbo mmoja aliimba Tix Moshi marehemu akisema kwamba wanaume wameumbwa mateso, lakini mimi baada ya kufuatilia sana matatizo ambayo tunakumbana nayo wanawake, nikagundua kwamba kale kawimbo kalikuwa kanatakiwa kaseme wanawake tumeumbwa mateso. Kwa nini wanawake tumeumbwa mateso? Okay, wanaume zamani ilikuwaga ni kwamba mwanaume yeye ndio kichwa cha familia mwanzo mpaka mwisho. Mwanaume atabaki kuwa baba, lakini kwa kipindi hiki na jinsi ambavyo tunazidi kuendelea, yani ni kwamba dunia imebadilika. Mwanaume anatafuta na mwanamke anatafuta. Lakini utaangalia kuna wanaume wengi, baadhi, sio wanaume wote, wamekuwa wakitelekeza familia, lakini bado kule anakotembea yeye anaendelea kusema kwamba mwanaume ameumbwa mateso. Anasahau kwamba huko nyuma amemwachia mama watoto, elimu, afya na kila kitu. Lakini pia ukiangalia kwa upande mwingine, mwanamke ameumbwa mateso kwa sababu mwanamke anabeba ujauzito miezi 9, unatema mate, lakini unakuja kujifungua ambayo ni danger, hatari kubwa, nusu kufa nusu kupona, uchungu ambao hauelezeki uko kwetu sisi wanawake. Lakini ukienda zaidi, sisi ndo tunawalea watoto, tunawalea na hao kina baba wanaume walioumbwa mateso, sisi ndo tunawalea. Lakini ukija sasa, sisi wanawake ndo tunakwenda kwenye menopause. Let's say mwanamke amevurugika hormone akiwa na miaka 45, lakini anaenda na koma hedhi. Mateso aliyoyapata kule akiwa na mimba, akatema mate miezi 9, akajifungua kwa shida, anakuja kuyapata kipindi ambacho anaingia kwenye menopause. Wanawake wakiingia kwenye menopause ni mateso, wanatoka jasho. Mwanamke anakwambia mimi ninaamka usiku na kemea pepo, nadhani kuna pepo limeingia humo ndani limekuja kunisokota, kwa sababu ninafika usiku labda saa 7 za usiku, saa 8 pale ndo usingizi umenoga, linakuja jasho fulani kama mvua. Alafu anajifunua, anatupa blanketi kama yuko kwenye baridi Arusha, Mbeya huko, analitoa blanketi. Alafu ndani ya dakika 3 tu inakuja baridi ambayo sio ya kawaida. Lakini utakuta mwanamke amekaa kwenye kikao kizuri, kuna AC ya kutosha mule ndani, lakini utakuta mwanamke yeye ndo yuko busy anapepea uso wake, yani ile watu wanashangaa. Hayo ni mateso ambayo wanapitia wanawake, ambayo ni hormone imbalance. Lakini pia wale waliosogea kwenye menopause, waliokoma hedhi, ndo wanakutana na hizo changamoto. Tumekutana na changamoto hizo na tumesaidia watu wengi sana kupitia DDF Herbal Clinic kwa kutumia habo ambazo zimetoka nchini Malaysia pamoja na nyingine tunazotengeneza sisi wenyewe. Mwanamke ananenepa ile ya kuvimba, atatumia habo za kupungua, atafanya mazoezi, atafanya kila kitu kinachotakiwa ili aweze kupunguza mwili, lakini mwili unamgomea. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya hormone imbalance. Hormone zako zikivurugika, unavurugika kila mahali. Mimi nakumbuka nilipitia hiyo changamoto, nikaenda kumwona daktari, nina dawa za malaria, na dawa za UTI, na dawa za typhoid. Nimejaza mfuko mzima umejaa dawa za hospitali, za kienyeji ambazo ni habo. Nimebeba malnutrition yote nikabeba, nikampelekea daktari, nikamwambia dawa ninazotumia ndio hizi, naomba tu niandikie mimi barua au nipe referral ya kwenda either Muhimbili nikaonana na bingwa zaidi, au niende Kenya, au niende hata India. Nilikuwa nateseka sana, lakini nilikuwa sijui nini kinachoniuma. Nilipofika aliangalia zile dawa zote akazitupa kwenye dustbin. Akanambia, Flora, huumwi chochote, homoni zako zimevurugika na ndicho kinachokutesa. Na nilimuuliza nitateseka hivi mpaka lini? Akaniambia unatakiwa tutumie supplement, malnutrition uweze kuondokana na hilo tatizo. My dear, nilikunywa dawa ile hujawahi ona, lakini homoni hazikurudi. Na wengine wanaokutana na hili, wengi mpaka wanakosa na watoto, kama amechelewa kuzaa, anakosa kupata mtoto. Usipojua ni nini ufanye ili uondokane na hilo tatizo, UTI kwako itakuwa ni kila siku na UTI. Kila ukienda kupima una PID, kila ukienda hivi una hiki, kila ukirudi hivi una hiki. Kwa hiyo namshukuru Mungu, baada ya mimi kwenda kukaa chini na kujifunza masuala ya afya ya habo, nilianza sasa kupata Tiba ambayo kutoka kule Malaysia ambayo imenisaidia mimi, imesaidia na wanawake wengi ambao sasa walikuwa hawezi kupungua na wanapungua. Mimi nilikuwa na kilo 96, lakini nilikuwa nikifanya bidii kupungua napungua kilo 2, nikimaliza miezi mingine mitatu narudi kilo, naongeza kilo 4. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa napambana na hiyo changamoto. Lakini baada ya kutumia habo sasa hivi kilo zangu ni 72, ikizidi sana 73. Lakini pia ninaishi maisha ambayo nayafurahia. Sipati lile jasho tena, lakini siloani usiku, yani kuloana kitandani haipo tena. Nilitoka Kagera juzi pale Bukoba kwenye maonyesho ya Sabasaba. Alikuja mama mmoja akaniambia, Flora, nilishaokoka, nikaacha kuokoka nikaenda kwa waganga, nikaacha kwa waganga nikarudi kuokoka, nimeombewa kwa tatizo hilo ambalo nakuelezea. Na alikuja na dawa kama mimi ambavyo nilienda na dawa. Nikamwambia hizo rafiki yangu kazitupe zote. Nilimpatia habu ambayo imetoka Malaysia, alianza kutumia siku ya kwanza, baada ya siku 7 akaanza kunimiminia wateja wa kutumia ile habo. Kwa hiyo wewe ulipo popote, uko Marekani, uko Oman, uko Mombasa, uko Dubai, na kutumia hiyo habo na itakusaidia sana. Kwa hiyo tupigie simu, namba zetu unaziona hapo. Wanawake tunateseka, wanawake tunaomba mateso, wanawake tunawaza vitu vingi, wanawake kichwa chetu ni kama kompyuta. Nadhani na ndio maana tumepata ile tatizo la menopause, tunapata tatizo la period, watu wanapoingia period wanaumwa sana. Tumepata tatizo la unapokoma hedhi unakutana na vitu vingi vinavyokusumbua. Mimi ni rafiki yako ninaitwa Dr. Flora Lauwo nikitokea DDF Herbal Clinic. Tafadhali tupigie simu, namba yangu personal, namba yangu ya mkononi moja kwa moja ni 0654 77 77 78. Lakini zaidi tukutane kule Instagram nikitumia jina la Flora_nitetee namba 2, TikTok nikitumia jina hilo hilo, na YouTube tunatumia jina la Niteteetv. Kuwa wa kwanza basi kusubscribe pale na kugusa ile alama ya kengele, tutakachokileta kwako uwe wa kwanza kukiona. Shukrani. Nyuma ya kamera nikiwa na kijana Dani.
Mwani, mmea wa baharini wenye virutubisho vingi muhimu kwa afya ya binadamu. Ni chanzo kizuri cha protini, nyuzinyuzi, vitamini, madini na antioxidants. Faida nyingi za kiafya za mwani ni pamoja na kuimarisha mifupa, kuongeza kinga ya mwili, kuimarisha afya ya uzazi, kusaidia matatizo ya mzio au allergy, kuimarisha afya ya moyo, kukuza nywele na kucha, kuzuia kuzeeka haraka, kupunguza uzito, kuchelewesha kukoma hedhi, kurudisha kumbukumbu kwa haraka, kurekebisha sukari, kuboresha hamu ya tendo la ndoa, kuongeza hamu ya kunywa maji, kuchochea urutubishwaji wa mayai ili mimba kutungwa. Pia mwani inaboresha afya ya macho, mfumo wa homoni, vidonda vya tumbo, usingizi, uvimbe, mfumo wa chakula, afya ya figo, kinga ya saratani, presha ya mwili, afya ya ngozi, kuondoa sumu mwilini, nguvu za mwili na kadhalika. Wasiliana nasi leo ujipatie mwani na kuboresha afya yako. Tupigie 0759 665555 au 0677 555550 pamoja na 0654 777778. Tembelea akaunti zetu kwenye Instagram @ddfherbalclinic_tz au @nifoproductstz, au tutembelee ofisini kwa Dar es Salaam tupo Dafri Market, Mwanza barabara ya Uhuru na Kisha Mapanda. DDF Herbal Clinic Isamilo, jirani na Lake Primary School.